Ilipelekea hiyo.
Vipimo vimefanyika na sio kwamba ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu ingekuwa kubwa sana hata sisi tusingeweza kumsajili. Lakini hata wewe leo hii hapa nafikiri kwa mchezaji kuna viungo ambavyo vikipata shida, yani ikitokea umeji nani kidogo tu inaweza kukuletea shida. Lakini sio kwamba eti kwamba labda ilikuwa ni bonge, kwa maana kama ingekuwa bonge la nje tafsiri kwamba hata kuletwa asingeletwa. Ina maana kwamba hata kusajiliwa basi asingesajiliwa. Na sisi vipimo kila kitu tulifanya ule utaratibu wote, kwa maana kukamilisha usajili mojawapo ni lazima wachezaji wacheki afya. Uwezo kwa wasajili wachezaji kama hawajacheki afya. Sawa. Kwa hiyo ile ilitokea kama ajali.
Na hiyo changamoto.
Yaani kwamba kama ajali. Kwamba hata wewe pia unaweza ukawa una changamoto, umepata labda ulikuwa na jeraha kidogo, ukaenda ukalitonesha, ikakupa shida labda kwamba ile jeraha lilikuwa linaweza kukufanya wewe usifanye nini? Usiweze kupata madhara zaidi, unaelewa. Kwa hiyo hicho kitu kipo, na ukumbuke sisi ni binadamu. Yaani miili yetu sisi ipo namna hiyo.
Okay, sawa.
Christina, uliwahi kuzungumza mahala kwamba Tabora United wana malengo ya kuwa mabingwa wa ligi kuu.
Au lisi nitadanganya nitasema sijaongea. Hapana, ni kweli.
Sasa baada ya michezo 7 kuna dalili zozote ambazo unaziona za ubingwa na matokeo ambayo umeyapata na wapinzani ambao unawaona wakiupambania ubingwa?
Ligi, unajua ligi hivi ili ukamilishe mzunguko ligi nzima. Tunacheza mechi ngapi?
30.
Mechi 30 ujue ni nyingi. Tushacheza mechi 7, bado mechi 23. Kwenye mechi 23 lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo usishangae wewe umecheza,
Unajua kwenye lolote kuna zuri na baya.
yani kwenye mpira matokeo yote unaweza ukakutana nayo. Mechi 23 ni sawa sawa tunasema dakika moja ya mpira. Yaani dakika moja ndani ya uwanja yanaweza kubadilisha matokeo.
Yeah, of course.
Yaani wewe unaweza ukawa unaongoza, mwamuzi ameongeza dakika 2. Sawa? Zile dakika 2 ndio maana kuta mtu anayeongoza dakika 2 huwa hazipendi, lakini yule ambaye anaongozwa yeye anazifurahia.
Yeah.
Kwenye mpira kuna huo shilingi.
Masau Bwire hazipendi hizo dakika.
Hata mimi nikiwa naongoza dakika za nyongeza huwa sisipendi.
Eh.
Kwa sababu unajua kwenye mpira hizi dakika 2 ikitokea mchezaji wangu amepata changamoto, mathalan tulikuwa tunacheza mechi na nafikiri ilikuwa mechi na JKT Tanzania.
Eh.
Sawa eh?
Eh.
Tunacheza mechi na JKT Tanzania ambayo tutoka sare ya 1-1.
Mm.
Tunacheza pale Ali Hassan Mwinyi kabla hatujakutana na msimu uliopita.
Msimu uliopita hapo. Eh.
Sisi ndio tulikuwa tunaongoza goli 1-0. Ilibakia sekunde mechi kumalizika. JKT akapata penalti.
Yeah.
Ushaelewa? Akafunga. Amefunga na mpira level, tukascore 1-1.
Umeisha. 1-1. Mm.
Unahisi pale nani aliumia zaidi?
Wewe.
Tabora.
Mm.
Kwa sababu dakika hizi za nyongeza. Kwa hiyo kwenye mpira dakika moja tu ni kubwa sana kwenye mpira. Sasa itakuwa mechi 23.